Baba, kama wewe hutaki kwenda kuombewa, basi mimi sitakuishi na wewe, kwa sababu walimu wakiwaita wazazi mnahitajika uende wewe. Sasa mimi nitakaa na nani? Mimi nitaenda kuishi mbali, siwezi kukaa na wewe.
Karobo mwanangu.
Abe baba.
Unasikia mama?
Ndio.
Mimi sijakataa kwenda kuombewa mwanangu, lakini ni vitu vingi watu wamevifanya kwa ajili ya kutetea macho yangu, lakini vimeshindikana. Na mimi ni mwanadamu mwanangu, nakata tamaa. Kwa hiyo mimi naamini hata huko haitowezekana, lakini kwa sababu mwanangu umenilazimisha kwamba mimi nikaombewe, nitaenda kwa sababu yako.
Basi sawa baba, kama umekubali twende kwa mjomba Lasa tukupeleke kwa ambao wanaoombea.
Sasa mwanangu, itabidi wenyewe ndo waje hapa nyumbani. Wakija wakaniambia kuhusiana, wewe umeniambia umeenda na mjomba Lasa huko?
Ndio baba.
Basi wakidiscuss watakuja, wataniambia twende.
Ah, msitaki baba, mimi nataka twende sasa hivi wakakuombea uone.
Ah, angalia pale umefunga, kafunge mlango uje tuondoke.
Ah, baba.
Usisahau kubadilisha nguo, badilisha nguo ufunge mlango ndo uje. Sawa mama? Sasa Karobo ananilazimisha, Mungu wangu. Ngoja niende tuwasikilize. Ngoja nimwambie nipeleke kwa dada kwanza. Ili dada nimuulize vizuri kama ameshaongea na huyo Rasa. Nione kama nitaenda kuombewa.
Kibanio.
Mbe shemeji.
Nimekuita hapo kwa sababu nina habari nzuri sana kuhusu kaka yako.
Habari gani tena hizo shemeji?
Ule muda ambao nimekwambia kwamba baadaye nitakupa majibu, na kweli majibu nimeyapata. Na nimepata akili nzuri sana. Na akili imetoka kwa mama yangu.
Ni jambo zuri na la heri.
Nimeenda kwa mama na nimemwambia situation mzima kuhusu Baba Karobo, yani kila kitu, mkasa wote nimemuelezea. Na baada ya kumwambia mama yangu akaniambia kuwa waganga wa sasa hivi wengi ni waongo. Yaani katika waganga 10, 9 ni waongo na mmoja ni wa kweli. Kwa hiyo baada ya kuniambia vile na jinsi mikasa inavyotokea hivi, unaona? Nikasema ni kweli, nikakubaliana na mawazo ya mama yangu. Kwa hiyo baada ya kuniambia vile na jinsi mikasa inavyotokea hivi, unaona? Nikasema ni kweli, nikakubaliana na mawazo ya mama yangu. Lakini kikubwa alichoniambia kwamba ipo njia moja ya kuweza kumsaidia Baba Karobo.
Njia gani hiyo shemeji?
Njia yenyewe si nyingine, ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Yaani tumpeleke kwa mchungaji akaombewe kwa imani kabisa. Na endapo akiombewa basi ataona, lakini kikubwa yeye mwenyewe pia awe na imani.
Ni kweli shoga yangu Kibanio, kama alivyosema mume wangu, kaongea vizuri tu na mamangu. Akamueleza kwamba tumehangaika sana kwa waganga. Yaani tumehangaika waganga mbalimbali na tatizo letu halijapatiwa ufumbuzi. Zaidi zaidi tunadanganywa, tunafanya hiki kinakuwa tofauti na tunakuta. Matokeo yake tunapewa masharti, tukija kuyafanya yanakuwa tofauti na matarajio yetu. Ni bora tukamrudia Mwenyezi Mungu ndugu yangu. Maana tukiendekeza waganga tutaambulia patupu.
Lakini
hakuna cha lakini Kibanio. Hakuna cha lakini kabisa. Hiyo ndio njia ambayo ilikuwa sahihi. Yaani kama ukitaka kukataa sawa, kwa sababu ni kaka yako, hatuna pingamizi. Lakini huo ndio ukweli na hiyo ndio njia ambayo tunaweza tukaitumia tukamtibu Baba Karobo.
Yaani sikumaanisha kwamba nataka nikatae hilo jambo. Yaani kwamba lakini limezungumzwa jambo jema na nimeamini kweli mkubwa ni mkubwa tu, kwa sababu katika kundi letu sisi hakuna mtu hata mmoja ambaye alipata wazo la kusema kwamba turudi kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa tunaamini kwamba mganga wa kweli ni Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo ni mama ameongea jambo kubwa sana na ameongea jambo moja zuri sana. Mimi niko pamoja na nyinyi na pamoja pia na mama. Kwa hapa cha msingi Tuangalie namna gani tunafanya, tuende kwa Baba Karobo, tujaribu naye kumwambia atasemaje.
Ah, kumbe ulikuwa unamaanisha hivyo. Basi vizuri. Na kama kweli umeafiki, basi itabidi tulifanyie kazi hilo swala. Mimi naona ndio swala ambalo tunaweza tukafanikiwa. Na hii ndio njia ambayo iliyobakia pekee, hamna njia nyingine yoyote ile.
Afadhali hata ulivyokubali rafiki yangu. Maana nilikuwa nafikiria ni namna gani utalipokea ile swala atakalokuja kuambia mume wangu. Kwa hiyo hapa cha kufanya tuendeni kwanza kwa Baba Karobo, tukamwangalia kama yupo, kama tukimkuta tumchukue tuendeni naye.
Haina shida, twendeni hata sasa hivi, twendeni.
Haya, basi twendeni.
Haya.
Baba Karobo.
Naam.
Mimi Zujat.
Ah, nimeshakujua, sauti yako naifahamu vizuri. Ndio maana ulivyoniita kwa mara kwanza nikajua huyu aliyenisimamisha anaitwa Zujat.
Nimefurahi sana kuonana na wewe hapa. Yaani nimegundua kwamba siwezi kabisa.
Baba huyu anatuletea tu fujo hapa, bora aondoke zake. Wewe ulinikanya, unijui, babangu umjui, hujawahi kumuona. Leo vipi? Mbona tushobokea?
Karobo mwanangu, samahani. Nilikosea. Pale nilikuwa na hasira na isitoshe watu ambao wengine niko nao wananijaza hasira, ndio maana najikuta muda mwingine yani nachoka kuwasaidia, ila samahani sana. Yani siwezi kwa kweli. Najutia makosa yangu, nisamee.
Mimi siwezi kukusamee. Kwanza mimi sio mwanao.
Zujat.
Abe.
Ni kweli mtoto alirudi nyumbani kipindi ametoka shuleni. Alifika analia sana miguuni kwangu na akisema kwamba umemtukana, umesema humjui, na mimi nilijisikia vibaya sana kwa sababu wewe huko katika sehemu ya msaada wangu. Umenisaidia mara nyingi sana. Umeniokoa katika matatizo ambayo nilikuwa nasababisha kwa kutokuona, lakini wewe ukawa msaada mkubwa. Niseme kwamba Mungu amekutumia wewe katika maisha yangu haya ya ukipofu. Nikakumbuka kabisa kuna ile kauli, Mungu akikupa ukilema anakupa na mwendo wa kutembelea. Basi nilikuona kama wewe ni mwendo wangu wa kutembelea katika ukilema wangu. Nilishtushwa sana na habari alizoniletea mwanangu kwamba Zujat amegoma kabisa kunijua mimi ni nani, na amesema hata wewe baba yangu hakujui. Nikajua mwanangu anaongopa, lakini kwa sababu hatuna utani kabisa na mwanangu wa kuniletea taarifa zinazostusha alafu ziwe za utani, niliamini kumbe ni kweli. Ese niliumia sana.
Yaani ni kweli baba Karobo nilimkosea sana Karobo, nilimfokea sana na najutia, ndio maana nimekuja hata hapa baada ya kuwaona nimewakimbilia mpaka hapa kuja kuomba radhi.
Karobo mwanangu.
Abe baba.
Msamee mama yako mdogo. Huyo ni mama yako mdogo, sawa?
Ndio.
Anafurahi sana unapomuita mama. Na mimi nafurahi sana kwa sababu ni mtu ambaye anatusaidia sana mwanangu. Msamee.
Hamna shida baba.
Mwambie nimekusamee mamangu mdogo.
Nimekusamee mama mdogo.
Kwa hiyo umenisamee mwanangu?
Ndio.
Asante sana jamani.
Okay Zujat, kuna sehemu tunaenda, tuko haraka sana. Kama utaweza leo, kesho, kesho kutwa ukija nyumbani tutazungumza vizuri. Ila kwa sasa kuna sehemu tunaenda.
Mnaenda wapi? Labda naweza nikawasindikiza.
Hamna secret issues. Tunaenda tu mimi na Karobo. Asante.
Basi sawa, muwe makini mnapoenda.
Ah, Karobo twende.
Asante Karobo kwa kunisamehe.
Haya.
Haya, mfike salama jamani. Afadhali nimeutoa hata mzigo. Kweli nimeamini kumkataa unayempenda inahitaji roho ngumu kweli kweli.
Hapa sasa kidogo na amani. Hata nyumbani naweza nikaenda kukaa kwa amani kabisa.
Kaka. Sasa jamani. Sasa utakuwa ameenda wapi jamani? Hayupo bwana. Mwenzangu pale hata hayupo, kuna kufuli tu.
Hayupo?
Hayupo.
Atakuwa kaenda wapi tena huyu jamani?
Ndio hivyo sasa, kwa sisi tunafanyaje?
Basi tunataka tufanye juu chini tumpate. Kama inawezekana baadaye basi turudi hapa hapa.
Mama, twendeni sasa, tunasubiri nini hapa?
Twendeni, hamna jinsi tena.
Wifi.
Eh?
Yaani mnatia huruma sana. Hivi nyinyi hamna majumbani kwenu eh? Hamna nyumba za kukaa mkatulia katika maisha yenu, hasa wewe na huyo mke wako. Nyinyi ndio kila siku viguna njia. Mnazurura tu. Mnapata saa ngapi muda wa kulala eh? Mnapata saa ngapi muda wa kuenjoy? Bora huyu kidogo, huyu mwenye kaka naweza nikasema kidogo anahangaika kwa ajili ya kaka yake nyang'ao wakubwa nyinyi. Sasa nisikilizeni. Upuuzi wenu wote mliofanya uko hapa. Ujinga wenu wote mliomshawishi baba Karobo, kaniambia kila kitu na kaniomba msamaha nikiwa kama mke wake. Upo nyonyo. Na kaniambia hivi, mnamshawishi mambo mengi sana. Mmemshawishi vitu vingi vya kutosha, lakini bado mimi hamtoniweza. Mimi ndo mama Karobo. Hebu nyinyi mjiulize, ni mume wangu wa ndoa. Nalala naye muda wote. Nampa kila anachotaka. Atashindwa kuniambia upuuzi wenu? Nyinyi ni wajinga, wapumbavu, hamfikirii. Kutwa kupita kuzurazura tu waone kama hawana majumba vile. Nyang'au wakubwa nyinyi. Mr. Rasa na mkewe Nasra hawana kazi za kufanya. Hata watoto wenyewe mtashindwa kupata nyinyi. Sasa mna muda kupeana mahaba. Muda wote nyinyi mnazurura. Mtapata watoto saa ngapi? Sasa sikilizeni. Mnatakiwa mtambue kitu kimoja. Mjipe muda kutulia majumbani kwenu mpate watoto. Sio muda wote kufuatilia mambo yangu. Hamtoniweza. Si mnanielewa? Maana nyinyi ndio mna vilanga na vielele. Sio ndugu yenu, sio mjomba wenu. Hamuhusiani na kitu chochote, lakini nyinyi ndio mna vielele kushinda hata wifi yangu mwenyewe. Sasa kwa taarifa yenu, mkiendelea kunifuatilia, nitafanya kitu mbaya. Na sina muda kuongea na watu kama nyinyi.
Shemeji Rasa, tuondokeni. Achaneni naye.
Hata hivyo haina haja ya kuendelea kuongea naye mtu kama
Waone kwanza. Miguu makoma kutwa kuzurura tu, amtulia ninyi mnapuyanga kama kuku wa kienyeji ambao washafika Dar es Salaam sasa washaliona jiji ndio wanapita kuhangaika. Nyang'au wakubwa nyinyi.
Ehe, shoga yangu. Wewe siku ile umeniambia oh, mimi nimekata tamaa kumsaidia tena Baba Karobo nisije mimi nikafa. Jana nakuona pale umesimama na Baba Karobo unaongea naye.
Shoga yangu, cha kwanza samahani. Maana niliongea maneno yale na baada ya kumuona na nafsi kanisuta kabisa. Kusema kweli, nimeamini siwezi kumwacha mtu nayempenda.
Zuu, siku nyingine ukitaka kuongea kitu jifikirie kwanza mara mbili.
Alafu ndo ukiseme. Kulikoni mimi kuja unaninafikia ati mimi siwezi tena kuwa na baba Karobo, alafu tena mimi nawaona umesimama naye kabisa unaongea naye. Sasa hivi unaniambia siwezi kuacha mtu ambaye ninampenda.
Shoga yangu, nimekubali niliyofanya ni makosa kuja kukufuata wewe kukwambia maneno yale, alafu baada ya kumuona Bakarobo mimi nafsi yangu imenisuta. Imenisuta kwa sababu ni mtu ambaye nampenda na namsaidia kwa moyo wote. Basi tuachane nayo shoga yangu, samahani kwa yaliyotokea na sitorudia, lakini si utaendelea kunisaidia kuhusu masuala ya baba Karobo.
Kiukweli umenikera, ila sawa, haina shida.
Hivyo ndo vizuri sasa. Nakukubali sana kwa sababu wewe mwelewa.
Sawa, ila ndo siku nyingine utaka kuongea kitu, jifikirie kwanza kabla hujakisema.
Basi sawa, twende basi hata hapo saluni kwangu leo nikakupe ofa hata ya kubandika kucha shoga yangu.
Sawa, ila unajua mimi sio vitu vyangu.
Basi hata nywele basi nikakusuka hata nywele 5.
Hapo sawa.
Twende.
Baba, unajua mimi shangazi ananiuzi.
Naam mwanangu. Kwa nini tena umeanza na wewe mwanangu? Anakuudhi na nini?
Sasa mpaka sasa hivi hajafika. Sisi tunakaa hapa tunamsubiri. Mimi nataka uombewe haraka haraka tuondoke.
Sasa kwani shangazi yako ndo ananiombea? Yaani shangazi yako yeye anatafuta wachungaji wenye upako, wenye nguvu ya Mungu ndo aniombee na sio yeye anayetuombea. Kwa hiyo kwa sababu hatujamkuta huyu tuendelee kumsubiri, kwani anakaa sehemu moja yeye anakula nini? Si unajua yeye ndo anatafuta chakula, anatafuta kila kitu kwa ajili ya maisha yake. Tumsubiri tu mwanangu.
Ah, baba, shangazi ananikera bwana.
Taona mwanangu, wewe una uchu. Taona mwanangu. Sio na furaha na mimi.
Ndio.
Najitahidi kuwa na furaha na wewe ili usijisikie vibaya mamangu. Sawa binti yangu eh?
Sawa.
Usijisikie vibaya mwanangu. Karobo. Unasikia Karobo?
Ndio baba.
Akija tu tunamuelezea kilichotuleta, yeye tunamwachia kazi ya kutafuta watumishi wa Mungu. Sawa mama?
Ndio baba.
Wewe usijali, taratibu taratibu tu Mungu atatusaidia mwanangu. Nitaona, nitakuwa nakupeleka shule mimi mwenyewe, tanunua gari. Umesikia?
Ndio baba.
Mwanangu, unanifariji sana. Unanifariji.
Kaka.
Dada.
Poleni, nimefika muda mrefu sana eh?
Tumekuja muda mrefu.
Poleni jamani.
Asante. Tunaona tumefikia nje hapa hata kimkeka. Wewe unachaga mlago hapa lakini hatujaukuta leo.
Mimi nimetoka huko kwako na nilikuwa na akina Mr. Rahasa. Ila mama Karobo ametuchamba na ametufukuza.
Yule si unajua bado matatizo ni mengi, achana naye. Sawa.
Kama shangazi.
Marahaba, ujambo? Ngoja basi nitoe mkeka tukae.
Ah, sawa.
Haya.
Umeona amekuja. Umefurahi?
Ndio baba.
Nikwambia atakuja.
Okay.
Dada, sisi tumekuja na Karobo. Baada ya kuondoka wewe, Karobo alikuja. Hajafurahishwa na ulichomwambia kwamba baadaye aliumia. Sasa kaning'ang'aniza, baba, kuna sehemu nimetoka na Anko Rahasa, tumeenda kuonana na mama yake na Anko Rahasa, amesema kwamba ukiombewa tu utaona. Nikamwambia ni kweli watu wanaonaga huko kwa Mwamposa kwa nani, lakini mimi sina imani napo. Mtoto akaanza kulia, kama hutaki kuombewa mimi naondoka hapa. Sasa akanigusa panapouma, nikamwambia Karobo, swala la kuombewa ni swala la imani mwanangu. Nitakaa na shangazi yako tutaongea. Sitaki baba, twende sasa hivi, twende sasa hivi.
Nikaona isiwe kesi. Mtu wa kwanza nikasema nimkimbilie ni wewe dada yangu. Siwezi kwenda moja kwa moja mpaka kwa Rahasa nianze kumwambia haya. Kwa hiyo nimwambia mwanangu twende mpaka kwa dada ili nimhadisie tuone analipokea vipi yeye. Wewe unalipokea vipi hili dada yangu? Na kang'ang'ania leo leo. Sasa leo leo tunampata wapi huyo mtumishi wa kutuombea? Kwa hiyo kama umeliafiki, niombe tu tutafute mtumishi mwenye nguvu ya Mungu afanye maombi.
Tuangalie na upande wa Mungu. Huenda Mungu atatujibu maombi yetu kwa haraka sana kuliko tuko tunasumbua. Na tukumbuke kuwa mganga wa kweli ni Mungu pekee.
Sasa kama mko unajua hayo yote dada yangu, tumesumbuka huko. Unajua hakuna kitu kinachoniumiza akili kama kile cha kutafuta mkojo, mara kutafuta sijui madude ulioniambia. Mngeonekana wanga washirikina, kumbe maskini ya Mungu mnanihangaikia mimi niweze kuona. Ila Mungu atanipigania. Tumtafute huyo mtu. Mimi nikupe hii kazi. Kama utapata mtumishi na unamwamini anaombea watu, usisite dada, njoo nichukue nipeleke kwa huyo mtu.
Basi kaka, halina shida. Na huko kote tulikuwa tunahangaika, si unajua tena mfamaji aishi kutapatapa.
Ni kweli dada yangu. Basi mimi naomba uifanye hiyo kazi.
Shangazi. Kwa hiyo ni lazima tumtafute huyo mtumishi. Mi nilijua nikimleta leo leo ataona. Kumbe hadi tumtafute mtumishi tena.
Ni lazima tumtafute mtumishi mwenye nguvu ya Mungu, kwa sababu wapo waganga wa kweli na waganga waongo. Hata watumishi pia wako hivyo hivyo, kuna waongo na wa kweli. Sawa anti yangu Karobo?
Ndio anti.
Karobo mwanangu.
Abe baba.
Nimekwambia upunguze jazba. Wewe twende nyumbani, kama atampata mtumishi wa Mungu atatuita, nitaenda kuombewa. Sawa mama?
Ndio baba.
Kwa hiyo mpenzi wangu Fasheni, maana hapa sasa siku zile alizotuambia mganga ndio zishakaribia sasa. Nimekuita hapa ili tuweze kujadili nani tunaanza kumloga.
Sawa Loi, mimi nimekuelewa. Wewe unaona tumwanze nani?
Kwa mimi nilikuwa napendekeza, kwa nini tusianze na Zujat? Maana yule ndo ana kelele kuliko hata watu wote.
Sio kweli kuanza na Zujat. Inabidi tuanze na Rahasa. Kwa sababu yule naye ana kiherehere, anajifanya kimbelembele si nini hivi na hivi, yani anajifanya ndo anajua kutoa msaada yule. Tuanze naye.
Sio Mr. Rasa. Hata mke wake Nasra ni ana kielele sana. Hata yeye pia tunaweza tukaanza naye.
Sawa, ila hapa inabidi tupate mmoja kwa mfano, tuwapigisha kindumbwendumbwe mpaka wakome. Yaani mpaka watutambue sisi ni akina nani.
Safi sana, nishakumbuka kitu. Tuache na watu wote. Tunaanza na Wifi Kibanio. Kwa sababu Wifi Kibanio yeye ndio kiongozi wa msafara.
Ah, Kibanio.
Yeah.
Tukimnyosha yule au wengine watafunga midomo kabisa. Sababu mimi nadhani anaweza kwenda kuwasimulia hata wenzake. Akiamka tu amechoka, atasimulia mbona leo mwili wangu umechoka, si maana mimi nitampiga hata makofi ya kichwa. Na hasira nao wanajifanya eti wanatoa msaada na wamaindi.
Basi hamna shida. Mimi nimekuelewa. Tutafanya hivyo ambavyo tushakubaliana. Tunaanza na fulani fulani. Tunaanza na kindumbwendumbwe kwa Wifi Kibanio mwanzo mwisho. Tutamnyosha mpaka anyooke, halafu atajua mimi ni nani au wewe ni nani.
Sawa. Ila wanga nao raha.
Ndio kitu ambacho napenda. Yaani kuanzia sasa hivi mtu yote akiniletea kidomodomo namkomesha. Yaani kuna muda najilaumu kwa nini singekuwa mwanga tokea zamani. Maana wamenisumbua sana akili zangu. Nimepata sana shida, lakini kwa sasa kazi wanayo.
Yaani hapa ndo mwisho umeshafika. Sisi ndo wale wanga wazuri, kazi wanayo.
Ah, basi sawa. Mimi ngoja nielekee nyumbani.
Poa. Tukutane baadaye afu tufanye jambo.
Hamna shida.
Sawa?
Ah, sawa.
Kaka, acha ubishi. Inabidi uivue hiyo kofia nirudishe nyumbani afu ndo tuende.
Dada, tusilete viziwizi. Twende kwa huyo mtumishi aniombee. Kwani mtumishi anaombea kofia na aniombea mimi lakini?
Sasa tunabishana nini jamani?
Mi tuondoke, kama tuondoke niambie mwanangu anirudishe nyumbani.
Sasa shangazi, wanaenda kuombea kichwa au macho? Mimi nachokitaka babangu aone. Kwa hiyo twende tu shangazi.
Tuondokeni.
Haya, twendeni.
Mtumishi kwanza yuko wapi? Yuko mtaa huko huko Mbagala au wapi?
Si hapo tu twende, wala shida iko wapi?
Aya, twende.
Hey Mungu, msaidie tu kakaangu aone, maana mtu kisha kuwa mlemavu unakuwa unagubu.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo. Baba yangu mwanae nampenda, baba mponye. Nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.